Uchafu uliotokea juzi wa huyu mzee IKUWO kusema ya kwamba anazo kadi 1250 kwamba zimerejeshwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wasioonekana kwenye kamera, bali kadi zinaonekana juu ya meza. Tumemwambia atuonyeshe hao wanachama waliomrejeshea kadi. Leo mwezi tunamaliza, hajaonekana mwanachama hata mmoja. Lakini tumeona ni kutokuwa makini kwetu, tunaweka kadi zetu pasipokuwa na usalama. Anakuja kuchukua mtu mwingine, anafanya alivyofanya. Ati leo sasa kadi zetu ziko mikono mingine. Lakini ndugu mwenyekiti, sijui mpaka sasa bado anazo IKUWO kadi 1250 kweli? Na kama anazo, vijana tunao, na ndio vijana waliozipeleka kadi zile kule. Tunaomba vijana tuwe makini. Sisi tunachokifanya ni urithi wenu nyinyi watoto wetu, na watakaokuja kupata faida ni wajukuu zetu. Kwa hiyo tunaombeni vijana tuwe makini, tusidanganyike, tusiyumbe na kwa maslahi ya papo kwa papo. Tumeisha gundua tatizo ni hilo, tumeanza kulifanyia kazi. Tunaomba tukiimarishe chama. Wote tuko hapa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Wote tuliokuwa hapa tupo kwa Chama cha Mapinduzi. Chama hakipo, katibu amesema, na sisi hatupo. Na hata viongozi wa serikali na watendaji wa serikali ambao ni wakuu wa idara, ma-DC, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, marasi, madasi hawataweza kuwepo kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakipo. Wale wako kwa sababu Chama cha Mapinduzi kipo, na ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi aliowateua kushika hizo nafasi. Kwa hiyo akitoka yeye na yeye hayupo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukienzi Chama cha Mapinduzi kwa hali na mali. Ndugu zangu, tumeandika kwenye usajili, lakini tatizo lipo katika kupatikana kwa zile kadi za elektroniki. Tumelizungumzia swala hili NEC, tumemweleza mama, tumemweleza katibu Chongoro kwamba hili ni tatizo, kwa sababu hata na mimi nilijisajili 2018. Nimejisajili Dodoma, lakini nikaeleza mimi ni wa kata ya Mazwi, mimi ni wa tawi la Lwiche, na ndivyo ninavyosomeka, lakini kadi ile bado sijaipata.